Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetaka kila chama cha siasa na mgombea wa nafasi ya uongozi kuheshimu na kutekeleza sheria za uchaguzi, kanuni na maadili pamoja na kuzingatia sheria nyingine za nchi katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mkuu, yaani kuanzia siku moja baada ya uteuzi na kipindi cha kampeni hadi uchaguzi. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Damian Lubuva alipokuwa akifungua mkutano wa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, serikali na jeshi la polisi kujadiliana kuhusu maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Jaji mstaafu Lubuva amesema madhumuni ya maadili ya uchaguzi ni kuhakikisha wadau wa uchaguzi hususan vyama vya siasa, serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wanatekeleza majukumu yao katika hali ya amani na utulivu.
Ili kusema kwamba huo ndio msingi wa kufanyia uchaguzi, kwamba labda kutumia lugha mbaya na nini. Hii ndio lengo la hilo, kwamba tuone kwamba maadili ni hayo, nyinyi mnasemaje? Ndio unaona maeneo fulani fulani wanaoshauriwa.
Kila tunapokuwa na uchaguzi mkuu tunakuwa na maadili ambayo sisi na wadau wengine wakuu tunaelewana maadili ya kuyafuata wakati wa uchaguzi mkuu.
Kipengele kimojawapo ambacho wadau hao wameafikiana baada ya majadiliano ni pamoja na matangazo ya kualika wananchi kwenye mikutano ya wagombea kutangazwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku, huku baadhi ya viongozi wa siasa wakiomba makubaliano ya maadili yatakayoafikiwa kutiwa saini yahusishe pia utiaji wa saini wa jeshi la polisi.
Tumepeleka kesi nyingi sana kwa jeshi la polisi mwaka 2010. Polisi wanatuambia hizi ni kesi za kisiasa, hatupokei. Sasa hakuna sababu ya kuwa na maadili kama jeshi la polisi linaletewa tatizo, tukio lenye sura ya vurugu haipokei kwa sababu inasema ni tafsiri ya siasa. Mimi naomba tuiweke kwenye maadili, wawe signatory ili na wao pia wawe wamefungwa na kile walichosaini.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.